Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ebana, karibu kwenye trending story. Of course, leo dunia tangia jana inahuzunika na kumpoteza Malkia wa Uingereza maarufu kama Malkia Elizabeth wa pili. Na hebu nikupe story kidogo, historia ya Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza, of course, yeye bwana alianza kuiongoza au kuihudumu nafasi hiyo kuanzia tarehe 6 Februari mwaka 1952 hadi kifo chake ambacho kilitokea jana, ilikuwa Septemba 8, 2022. Utawala wake wa miaka 7 na siku 214 ulikuwa mrefu kuliko mfalme yeyote wa Uingereza na wa pili kwa muda mrefu zaidi kurekodiwa kwa wafalme yeyote nchi huru. Au bwana, alizaliwa ilikuwa Aprili 21 mwaka 1926 Bruton Street huko London nchini Uingereza, na alifariki ilikuwa Septemba 8, 2022 Balmoral Castle nchini Uingereza. Jina lake kamili anaitwa Elizabeth Alexandra Mary Windsor. Mchumba wake ambaye yeye alikuwa anaitwa Prince Philip Duke wa Edinburgh, ambaye pia yeye alihudumu kuanzia mwaka 1947 mpaka 2021. Lakini watoto wa kwake yeye, of course, kuna Mfalme Charles wa tatu, Prince Andrew Duke wa New York, Duke wa York na Anne Princess Royal. Lakini pia wajukuu zake yuko Prince Harry Duke wa Sussex, lakini Prince William Duke of Cambridge na wengine wengi zaidi, au vipi? Lakini tarehe za kupigwa risasi ni mwaka 1952, mwaka 1955, mwaka 1975, lakini Julai 5 mwaka 1993 mpaka 2006. Historia ambayo inamzungumzia zaidi Malkia wa pili ambaye yeye kafariki pale nchini Uingereza. Lakini pia Malkia bwana Elizabeth alizaliwa pale Mayfair, London, akiwa mtoto wa kwanza wa Duke na Duchess of wa New York baada ya King George wa tano pamoja na Queen Elizabeth. Baba yake alikalia kiti cha enzi mwaka 1936 baada tu ya kutekwa nyara kaka yake King Edward wa nane na kumfanya Elizabeth kuwa mrithi. Alisoma kwa faragha, yani alisoma nyumbani kwake, na akaanza kutekeleza majukumu ya umma wakati wa vita ya pili ya dunia, akihudumu katika huduma ya maeneo ya usaidizi. Mnamo Novemba mwaka 1947 aliolewa na Philip Mountbatten aliyekuwa mkuu wa Ugiriki na Denmark, na ndoa yao ilidumu kwa miaka 73 hadi kifo chake Aprili 2021. Walikuwa na watoto wanne: Charles wa pili, Anne Princess Royal pamoja na Princess Andrew Duke wa York na Prince Edward Earl wa Sussex. Au bana, babake alipofariki Februari mwaka 1952. Elizabeth aliyekuwa na umri wa miaka 25 tu wakati huo alikuwa malkia wa nchi saba huru za Jumuiya ya Madola: Uingereza, Canada, Austria, New Zealand, Afrika Kusini, Pakistan na Sierra Leone. Inajulikana leo kama Sri Lanka, pamoja na mkuu wa Jumuiya ya Madola. Elizabeth alitawala kama mfalme kikatiba kupitia mabadiliko makubwa ya kisiasa kama vile matatizo katika Ireland Kaskazini, ugaguzi nchini Uingereza, kuondolewa kwa ukoloni kwa Afrika na Uingereza kujiunga na Jumuiya za Ulaya na kujitoa kutoka Umoja wa Ulaya. Idadi ya miliki iliyotofautiana kadri maeneo yaliyopata uhuru na baada ya maeneo mengine yamekuwa jamhuri. Ziara na mikutano yake mingi ya kihistoria ni pamoja na ziara za serikali nchini Uchina mwaka 1986, Urusi mwaka 1994, Jamhuri ya Ireland mnamo mwaka 2011, lakini na kutembelea mapapa watano. Matukio muhimu ni pamoja na Coronation ya Elizabeth mnamo mwaka 1953, maadhimisho ya fedha zake, dhahabu, almasi na jubilee ya platinum mnamo mwaka 1977, 2002, 2012 na 2022. Mtawaliwa Elizabeth alikuwa mfalme mkuu wa Uingereza aliyeishi kwa muda mrefu zaidi na aliyetawala kwa muda mrefu zaidi na mfalme mkuu aliyetawala kwa muda mrefu zaidi katika historia ya dunia, nyuma ya Louis wa tisa, of course, wa Ufaransa pekee. Alikabiliwa na hisia za Republican na ukosoaji wa vyombo vya habari kuhusiana na familia yake, hasa baada ya kuvunjika kwa ndoa ya watoto wake Anus Harbis mwaka 1992 na ya mkwe wake wa zamani Diana Princess of Wales mwaka 1997. Kwa maana ufalme wa nchi nchini Uingereza uliendelea kuwa juu kama vile umaarufu wake wa kibinafsi. Elizabeth alifariki tarehe 8 Septemba mwaka 2022, ina maana siku ya jana, katika Balmoral Castle, Aberdeenshire. Alifuatwa na mwanawe mkubwa ambaye ni Charles wa pili. Mimi naitwa Seba Tanzania, of course tuendelee kumkumbuka Malkia Elizabeth wa pili.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.